Umetoka kucheza mziki wako ambao leo hii umefungua kipindi.
Ndio.
Tuambie unaitwa wimbo gani na kwa nini uliimba wimbo huu ukasema maskini hapo kuna tajiri, kuna kitu kama hiyo.
Wale wale ni wimbo ambao ilibidi niufanye kwa sababu nilikuwa naona kuna tabaka kubwa kati ya maskini na matajiri, na toka nimezaliwa nimekuwa nikifuatilia familia za kimaskini zinakuwa ni zile zile, familia za kitajiri zinakuwa ni zile zile. Kwa hiyo ni system, nikaona kama kuna tatizo kwa sababu tulivyozoea kwamba mtu akijituma anatakiwa atoke kwenye umaskini aende sehemu nyingine, lakini ukiangalia wanaotoka kwenye umaskini ni wale wale ambao walishatoka kwenye umaskini tokea zamani, yani familia zao ana
Maandiko yanasema alionacho huwa nacho anaongezewa. Inawezekana ambaye hana ni kwamba
ndio hicho ambacho kilinikwaza mimi, nikaona hapana, kwa nini maskini wawe wale wale, matajiri wawe wale wale? Lakini nikagundua kwamba system yote ndio system na serikali ndio inasababisha hayo, kwa maana hata ajira zenyewe zinaenda kwa kujuana kwamba mtoto wa anko, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Kwa hiyo hilo ndio tatizo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuongea ukweli, najaribu kuongea matatizo ya system nzima kwa ujumla, na ilikuwa hivyo, nilikuwa najaribu kuongea kitu ambacho nilikuwa naona kinanikwaza na nimekifuatilia kwa muda mrefu na nimeona kiko hivyo kweli.
Baada ya kukaa chini na kushika kalamu yako ukatunga mashairi haya ukaimba, unadhani wimbo huu umeleta effect gani au umeleta athari gani? Yaani kwamba mabadiliko, kuna mabadiliko naona, au uliimba ukatoa kiu yako tu afu wimbo kusaidia tena kitu?
Hapana, mimi ninavyoimba lazima niwe nimelenga kitu na lazima nione kama kuna jambo linaenda kutendeka baada ya mimi kuimba wimbo. Wimbo wote ambao nautunga lazima niutunge nikiwa najua kwamba naenda kusaidia jambo sehemu fulani. Kwa hiyo ninaamini kabisa wale wale utakuwa umetimiza haki yake, kile ambacho nilikuwa nimekikusudia kitakuwa kimetimizwa. Kwa maana ya kwamba wale ambao wanatakiwa wabadilishe baadhi ya vitu wanaweza kuwa wamesikia na wakajirekebisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo nimeongelea vya vijana, nimeongelea masuala ya utandawazi pia ambavyo yameweza kuingilia hadi kwenye elimu. Nimeongea kwamba utandawazi umewachanganya watoto wa shule, hizi WhatsApp, Facebook, BBM wameingia sana huko. Kwa hiyo mtu msomi ambaye anataka kusoma, na anataka kufaulu, akisikia kile kinamkumbusha kitu fulani, anaweza kaachana na yale mambo au kupunguza. Kwa hiyo naamini kabisa kile ambacho nimekilenga, nimeongea ukweli. Kwa mfano kama ambao nimesema kwamba tuna almasi, tuna dhahabu, tuna maziwa, tuna mito, tuna mlima Kilimanjaro, lakini bado sisi ni maskini. Kwa nini? Kwa hiyo ina maana kuna tatizo. Yeah. Kwa hiyo naamini ambacho nimekisema kimeenda kama ambavyo kitu kwenda.
Okay.
Yeah.
Kara, kuna kitu nakiona kile unavyoandika mashairi yako ni kama unaining'inia serikali shingoni, yaani yake unataka kuiua kabisa kama sio kuiaibisha. Hiyo ilikuwa swali langu la pili, itabidi unijibu, lakini kwa sasa hivi ningependa kufahamu hip hop ama muziki wa Bongo Flava umeukuta kwa umri wako, na mimi umekuta kuna kaka zako umekuta akifanya muziki huu, lakini lazima ili kuingia katika kitu fulani.
Yeah, sure.
Kwa mfano mimi Albert kila leo ukiniambia kwa nini umeingia kwenye utangazaji, lazima nitakwambia kuna mtu ambaye ameniinspire, kuna mtu ambaye anifanya niwepo hapa.
Yeah, sure.
Namzungumzia my brother Taji Liundi.
Sure.
Hakika shukrani sana kwa kunifanya niwepo hapa nilipo. Inawezekana mtu akashangaa kwa nini Taji Liundi. Nitakwambia siku moja nitamwita tuzungumze naye hapa, nitamwambia live.
Yeah.
Singoje amekuwa kwenye jeneza ndo nimzungumzie huyu ni mwema. Nitakwambia kwa nini nasema Taji Liundi. Bila shaka sio mimi peke yangu, lakini wewe Kara, niambie nani amekuinspire hapa kwenye muziki?
Yeah. Mimi kwanza mimi niseme ukweli kwamba muziki uliniinspire kuingia kwenye muziki. Sikuwa na kipaji, sikuwa najua kama nina kipaji mpaka mwaka 2004. Na maana tayari nilikuwa ni mtu mzima najitambua na akili zangu, lakini sikuwa najua kama nina kipaji au yani sikuwa nahisi chochote. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu ule muziki. Kwa hiyo wanamuziki ndio walinisababisha mimi nikaingia kwenye muziki. Kwa hiyo nilianza kwa kuwapenda wanamuziki. Walikuwepo wa nje na wa ndani. Wa ndani ndio kipindi hicho kina Professor J, kina Albert Mangwair, kina kundi la East Coast wale. Walikuwepo watu wengi sana ambao walikuwa wakiimba, nikisikiliza najiona mimi mle ndani, naona yani natamani. Sasa ilifika hatua tu nikachukua kalamu na karatasi nikasema hapana, naandika wimbo wangu, sina kipaji, lakini naandika mashairi yangu, nitakuwa najiimbia mwenyewe. Nikaandika ubeti mmoja mzima, nikaukariri ule ubeti, nikawa najiimbia mwenyewe. Lakini baadaye nikapata ujasiri wa kumwimbia mtu. Baada ya kumwimbia mtu mmoja akasema kitu kizuri, wa pili kitu kizuri, wa tatu kitu kizuri, nikaona kumbe naweza nikafanya. Nikaandika huo wimbo ukakamilika wote, sasa ukawa wimbo kamili. Ndio, lakini ukweli kabisa mimi niliingia kwenye muziki kwa kushawishiwa na wanamuziki, kupenda, nilianza kwa kupenda muziki. Kwa nini niseme wanamuziki wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho ndio ambao wamesomesha Kala Jamaa leo hapo, kwamba wao ndio nilikuwa nawafuata, kwamba nilitaka kufanya kitu ambacho wao wanafanya.
Ukizungumza East Coast unanikumbusha kulikuwa kuna kitu inaitwa TMK, makundi fulani yakaleta mgongano, kuna bifu fulani kawepo.
Yani hao wote, yeah.
Wewe msaidie hizi migongano ama beef, kuna kuwa na zone ama upande fulani upande mzuri, unadhani unakuza mziki ama unapoteza mziki?
Mimi siamini katika malumbano, ndio maana hata sijai kulumbana na msanii yote, kwa sababu mimi naamini malumbano siku zote hayatakusaidia wewe na yule ambaye unalumbana naye, labda anaweza kasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi siamini katika hilo. Naamini hata ufaji wa makundi pia na inawezekana ulitokana pia na malumbano, malumbano yakizidi. Kwa hiyo unajua, mnapolumbana watu wengine wanasema mkigombana kuna watu wengine ambao wanapata faida mkupitia ule kugombana kwenu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaingilia pale pale ambapo nyinyi mnagombana. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ya manufaa yoyote.
Niambie upande wa elimu, ndugu yangu Kara, wewe ni mdogo wangu, niambie vizuri katika upande wa elimu, unadhani muziki unaokwenda sasa una nafasi gani ama elimu ina nafasi gani kumfanya kumwandaa huyu msanii ambaye bwana mdogo anakutazama pale nyumbani hivi sasa, baba mzazi anakutazama nyumbani pale, ambaye ana kijana kwa shule, je, amruhusu kuingia kwenye Bongo Flava?
Ndio. Ndio.
Ama elimu inahitajika vipi katika huu muziki?
Elimu ni muhimu kwa sababu unajua sasa hivi hatufanyi tena mziki kama mziki kama ilivyokuwa zamani, tunafanya mziki kama biashara. Sasa kutuni kutoka kutoa mziki kuleta kwenye biashara inahitaji knowledge, inahitaji kitu fulani, inahitaji uwe unajielewa, inahitaji uelewa mambo mengi. Kwa hiyo elimu ni ya kwanza kabisa. Unaweza ukitaka kufanya mziki tu kwa kipaji, kama kipaji unaweza. Mtu yote anaweza, kama mwenye kipaji mtu yote anaweza kaimba mziki, lakini kutoa mziki kwenye mziki kuuleta kwenye biashara, hapo ndio elimu inapohitajika. Kwa hiyo nadhani
Tumemtenga sana kakaangu mdogo wangu Roma. Amekuwa anasikiliza kama yuko nyumbani, lakini amekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja.
Namsikiza. Namsikiza Kala akitiririka.
Amekuja hapa ili ukiwa umemshirikisha kwenye muziki ambao unasema nchi ya ahadi.
ndio.
Nchi ya ahadi ni ipi hiyo? Unaiona vipi hiyo nchi ya ahadi? Ni ile ambayo imeandikwa kwenye vitabu takatifu ama nchi hiyo ni ipi? Hapa Roma lazima achangie kwa sababu ameweka maneno pale, na naamini maneno yale umeandika mwenyewe Roma kuandikiwa.
Yeah, ndio.
Utanisahihisha kama nimekosea. Kara.
Nchi ya ahadi ni nchi ambayo imekuwa viongozi wake wakituahidi, wakija wanatuahidi, wakituahidi kwamba mwakani mwezi wa 6 tutakuwa tumeshatekeleza A B C D. Lakini wakija huo mwakani huo mwezi wa 6 hawajatekeleza. Kwa sisi tunauliza mbona hamjatekeleza hiki? Wanatuahidi tena. Mbona inawezekana hii? Sasa mpaka mwakani tena mwezi fulani tutakuwa. Kwa hiyo imekuwa ni ahadi inapanda juu ya ahadi, inakuwa kama unavyopanda ngazi. Ahadi, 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 ahadi. Sasa ndio tunakuita nchi ya ahadi.
Na mimi ni producer wa kipindi cha Tufunge Safari anaweza akautumia huu wimbo katika namna moja ama nyingine, akimaanisha kwamba kwa sababu ni wimbo ambao unalenga hasa kipindi hiki kwenye uchaguzi. Kwa nini Roma?
Yeah.
Kwa nini mliamua, ama rafiki yako sijui nani wewe ulipata, ulisikia mashairi ukasema bwana naomba tuimbe wote, ama yeye wewe ulimchagua yeye kwa muimbe pamoja? Ilikuwaje?
Idea ilianzia kwa Kala.
Wakala.
Ilianzia muda mrefu sana. Kwa hiyo alichukua anajaribu kufanya, ukiangalia trend ya mziki wa Kala toka anaanza na ukija kwa mziki wa Roma, ni watu ambao tumezoeleka sana tukiimba vitu hivyo. Imbia serikali, imbia taifa letu, imbia nchi yetu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba wananchi walitakiwa wasikie neno lolote kutoka kwa Kala na kutoka kwa Roma kabla ya kuingia kwenye mchakato, sababu ni mwaka mkubwa sana 2015. Kwa hiyo tulichojaribu kufanya katika nyimbo ni sisi kusimama kama daraja. Mimi nimeweka kama figa fulani ya mheshimiwa ambaye ana kofia yote, anaweza akawa diwani, akawa mbunge, akawa waziri, akawa rais. Alafu Kala ni miongoni mwa wananchi ambao ni wakereketwa katika hiyo jimbo husika ama kijiji husika. Kwa hiyo mimi miaka nyuma nilishakuja nikawaahidi vitu vingi sana, nikawaahidi visima, mabomba, miradi mbalimbali, mambo ya gesi, mambo ya madini. Muda umepita, alafu wameona vile vitu havijatimizwa kama nilivyoahidi. Na mimi nataka nikae kwenye kile kiti, whether katika lile jimbo ama katika kile kijiji ama katika hiyo nchi kama mheshimiwa. Kwa hiyo narudi tena hapa kwa wanakijiji wangu. Huu ndo mwanakijiji mkereketwa. Bwana mheshimiwa, kabla hatujakupa nafasi, ulituahidi A B C D E F mpaka G. Mbona hujatimiza mpaka leo? Kwa sasa mimi najaribu kutumia siasa yangu kuwaelewesha kwamba kwa nini sijatimiza kesi ya madini, kwa nini mauaji ya maalbino sasa hivi yamekuwa hivi, kwa nini umeme unakatika mara kwa mara, kuwashawishi wananchi.
Kwa nini gesi? Hapa kuna issue ya gesi. Hapa naona kama nyinyi mnatengeneza bifu hapa. Kuna bifu fulani liliingia siasa, kwenye siasa hapa, watu wengine wakasema msikubali gesi itoke huko kwenda sehemu fulani, wengine wakasema hivi. Sasa nyinyi mnaambia oh, nyinyi gesi iko hapa lakini nyinyi mnapikia mkaa. Ikasema na kuni hali kadhalika. Kwa nini mashairi yale yanaonyesha kama tusaidie?
Unapokuja kwenye sanaa lazima utengeneze vitu ambavyo vimekaa pia kisanii. Nilivyokuwa namaanisha kwamba kwa nini Mtwara wana gesi, kwa nini wanapikia mkaa? Sikumaanisha moja kwa moja ule mkaa ambao wanapikia. Namaanisha kwamba kwa nini isiwanufaishe wale wa kwanza wa pale Mtwara. Hicho ndio nilikuwa namaanisha. Simaanishi kwamba wasipikie mkaa.
Nilichokuwa namaanisha kwa nini kama gesi iko hapa kwetu tumezoea hata tuna
Inawezekana ikatumia tu gesi, lakini inawezekana pia kuna machimbo ya madini ya mfano.
ehe, yani ndo nitaka kutolea mfano. Mimi na ndugu yangu hapa kuna kipindi tulifanya project yetu ambayo ilikuwa inaitwa Kiu, njaa na kiu, mitaa ina njaa na kiu, ambayo tuliamua kwenda sisi kama sisi kuwaona wachimbaji wadogo wadogo wa madini na wavuvi. Tulianzia kanda ya ziwa kule, tunataka kuiendeleza baadaye. Hiyo project ni project kubwa sana na ile inatakiwa ije na majibu yake. Kwa hiyo tulijaribu kwenda kwa wachimbaji ambao ni wadogo wadogo na watu ambao wanaishi karibu na migodi. Unaona kabisa kwamba watu wanaishi karibu na migodi lakini hawanufaiki chochote na ule ukaribu wao na yale madini.
Tukiongea sana tutanyima nafasi ya watazamaji wa kipindi hiki ambao wanapenda kunena nanyi asubuhi ya leo, lakini naomba tuwaruhusu. Inaweza tunazungumza muziki huu kwanza ni mpya na hauna official video, lakini tumetengeneza iko video fulani ya kumfanya tu watu wapate ujumbe na tuweze kuzungumza hapa.
Yeah, ndio. Yeah, sure. Yeah. Ndio.
Utatuia radhi kama muziki huu video yake itakuwa nzuri sana, kwa maana umeona kuna zile location na nini hazitakuwepo, lakini hapa naomba zaidi uangalie yale ambayo yamezungumzwa katika wimbo.
Yeah. Yeah, hapa inabidi asikilize tu
Au sio, naomba usiwe grade za muziki, video ni kwa nini kwa
Na video bado haijafanyika bado.
Sio video hii, sio video.
Sio video hicho. Hiyo ni kitu tu kina play kama video.
sio official video. Okay, tutazame muziki huu hapa, tukirejea basi moja kwa moja tutakuja kupokea simu za watazamaji na tuendelee kunena sisi hapa mezani. Hii ni Baragumu Live.
One day, one time, one life, one mic, one love, one country.
Asante mheshimiwa kwa huu wasaa, japo maswali yako mengi la yajibu kwa ufasaha. Watu wako wanauliza kutoka nyuma ya mtaa, hivi Mtwara si kuna gesi, mbona wanapikia mkaa?
Kupika kwa mkaa ni jadi ya Mtanzania. Gesi ilikuja kama baraka Mungu ametushushia. Tusimame kuilinda amani ya nchi. Wa Tanzania ni wamoja. Moni mradi wa gesi bado mbichi.
Je, unaujua mgodi wa Nyamongo? Watoto wadogo risasi kadhaa nyuma ya mgongo, watu wamepigika hawana kitu, wanakunywa gongo.
Mgodi wa Nyamongo na utambua vizuri. Tumepokea malalamiko toka pande zote mbili. Wawekezaji wanadai wakazi wamekuwa jeuri na wananchi wanalalamika wawekezaji ndio viburi.
Umeme Tanzania ni tatizo kwa ujumla, maisha yametuchapa kama ngumi ya matumla. Wapiga kura tunalala bila kula, kisa sima albino ndo tuwindwe kama swala.
Haya mauaji ya albino hivi sasa imekuwa ni wimbo. Ufuatiliaji una changamoto nyingi kimtindo mtindo. Na kuhusu swala la umeme, wengi mnatumia magendo, shirika halipati faida zaidi ya kashfa na skendo.
Ehe, umenikumbusha na escrow bilioni 300 hivi ziligawanwa vipi bro?
Nilijua tu utauliza, maana nahisi umetumwa. Kuhusu Escom, haikuwa ni mali ya umma, ila tupo kwenye mchakato. Kwa hili tunajituma. Kwanza hayo yalishapita, mbona unachochea ya nyuma?
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Nakumbuka ulisema ungezalisha ajira, vijana akajitokeza kwa wingi kukupa kura. Hakuna walichopata zaidi ya jezi za mpira. Hebu tueleze kwa makini, alafu usitumie hasira.
Kwanza naomba heshima ifate mkondo, usinilazimishe kujibu, mi nafanya tu kwa upendo. And by the way, vijana ndo nguvu ya taifa hili. Hamwoni China na Marekani wenzenu wamejiajiri?
Tajiajiri vipi huku sina mtaji? Mbaya zaidi serikali haimtambui mwenye kipaji.
Nimeunda tume itakwenda fanya uchunguzi, alafu naomba usiniulize tena maswali ya kipuzi.